Kina mama naomba mjipange, tumeshawasifia sana, na kina baba mliokuja, dakika 20 hapa tufanye kazi ya kweli. Hili jengo la nyumba ya mwalimu lina gharimu milioni 80. Hiyo pesa yake yote, nyumba maana yake imekamilika. Ile michoro haja kikatupa siku chache hapa, na tulikatulika zilikuwa nyingi, lakini wanataka tuweke hapa bango lake kubwa ambalo limekusanya hii michoro. Nyumba maana yake nyumba hasa ya uhakika ya mwalimu ya kuishi, lakini madrasa kwa maana ya madrasa iliyokamilika, lakini na maduka vitega uchumi ambavyo vimechorwa kitaalamu kabisa. Sasa hatua ya kwanza tunasema nataka tupate milioni 13,120,000 ili jambo lianze. Tulitaka kujenga hii nyumba kidarueshi, na mimi nilishawaambia hapo, kateni tu eneo kubwa hilo, chagueni eneo lolote. Watu wakawa wanataka kujipimia hapa ile miguu yetu ya kikaburi kaburi. Haji aliposikia akasema hapana, subirini. Kwa hivyo kuna michoro imekuja na wahusika wa eneo hili, imamu ambaye tumempa hili jukumu, Hussein kwa Hussein ni imamu na mwalimu. Huyu ni kijana ambaye amesoma moja kati ya matawi ya chuo chetu kikubwa sana Tanzania, Ihya Ulumuddin, amesoma kule Kilwa. Yuko hapa ndo kama mwalimu wetu tumemweka hapa. Sasa anaishi kwa kumpangia. Sasa nataka aje kuishi kwenye nyumba rasmi. Naam, okay. Sasa Waislamu hapa hizi tofali mnazoziona walishaanza zile harakati na juhudi. Kuna tofali hapa 500 tayari, tofali 500 ziko hapa. Sasa na sisi tuliokuwepo hapa, yule atakayekuwa na keshi na yule ambaye atakayetoa ahadi, makatibu naomba niwaone mmeshika kalamu. Najua kita kwa wewe nani scout, mtatusaidia pia kutuchukulia ahadi. Sasa anasema Wazaramo chereko chereko na mwenye nini na mwenye mwana. Sasa sisi BAKWATA sote tuliokuwa hapa ndio BAKWATA. Michango tunayokusanya ndio ya kwenu, si kwamba tunapokea kwa Mungu. Sasa na Pwani, Sheikh Mziwanda, pamoja na kwamba tuna changamoto kama za kibinadamu, lakini Pwani bwana tuko wasafi. Pwani tuko vizuri sana BAKWATA, na haya watu wa mitandao msiyaedit, yaandikeni. Mimi ndo shekhe wa mkoa, mwenyekiti wangu huyu hapa Alhaji Hamisi Masasa, katibu wangu wa mkoa yule pale Muhammad Sorovea, barazangu la mashekhe lote lipo, akiwepo kadhi, mashekhe wangu wa wilaya wote wote. Kwa hivyo Pwani, Shekhe Mziwanda bwana jivunie, BAKWATA iko smart hasa, kwa vile sio malaika, tupo na majambo yetu madogo madogo, lakini ile habari shekhe wa mkoa mashariki, mwenyekiti magharibi, katibu kaskazini na wajumbe kusini, Pwani haipo. Tunaitana usiku wa manane, hakuna anayemtoroka mwenzie bana. Siku unakwenda kwa mufti unamkuta mwenyekiti kaja topu, katangulia mwenyewe. Siku unakwenda unamkuta katibu wa hapana, hatutorokani. Kwa ilivyo Pwani tunafanya majambo kwa ushirikiano, na ndio maana unaona haya matunda yaliyokuwepo hapo. Huyu ndio ustadhi wetu, Ustadhi Hussein, huyu ndiye ambaye yuko hapa. Naomba wenyeji mpeni ushirikiano, atusomeshee jenzii wa Mungu watakaokuja kuzijua zile haki, vinginevyo watajua haki za kuwachinja baba zao na mama zao. Sasa nataka wajue haki ya Mungu na Mtume Muhammad. Sasa sisi wenyeji tunaanza na mifuko ya simenti mingapi, mwenyekiti wangu? 58, sawa na milioni 1. Yasini Mfinanga huko. Tunaanza na mifuko 58 sawa na milioni 1. Takbir!
Naomba midomo yetu imtaje Mungu. Takbir! Na hiyo pesa itaingizwa kwenye akaunti ya BAKWATA. Tuna akaunti mbili, tuna akaunti ya maendeleo na tuna akaunti ya huduma za ofisi. Kwa hivyo itatoka hii kwenye akaunti ya huduma za ofisi iende kwenye akaunti ya maendeleo. Na hapa katibu wetu yuko wapi? Sogea bwana hapa. Na mhasibu hapa yuko wapi? Mna kazi chini ya nyinyi ndio wenye jambo. Nyinyi mnataka mujue bwana, sio mseme kumalizika jambo, nyinyi mlisimamie mtumane. Nielewa katibu? Nyinyi ndio tumewapa dhamana, wewe katibu na wewe mhasibu. Yaani pesa mhasibu unatakiwa uijue. Nielewa bwana? Wala msikae kuogopa ogopa msikiti wa BAKWATA wanaonyesha, hapana hapana. Nyinyi ndio wenye dhamana mnaosimamia hapa kila kitu. Kwa hivyo tukimaliza hapa mbaneni katibu, mwenyekiti. Baada ya mambo tuliyosema hapa, mjenzi anaanza vipi, kila kitu tufanye kwa kushirikiana. Sasa BAKWATA tumeshatanguliza assist hiyo. Tunaye mkurugenzi wa Salama, taasisi ya Salama Foundation, Assalamu Foundation, Sheikh Muharram Mziwanda. Naomba na yeye atasema jambo kwa niaba ya taasisi yake ya Assalamu Foundation, taasisi kubwa inafanya mambo makubwa. Huyu anaitwa katika majina mengine kama lile la Siddiq, yeye anaitwa jeshi la mtu mmoja. Jeshi la nini? La mtu mmoja. Tumuombee umri wake jamani, Mungu ampe afya. Anafanya kazi ambayo wakati mwingine uwezo ukaifanya. Sasa tuwaombee dua sana. Sasa basi na yeye Assalamu Foundation japo tofali moja.
Inshallah tutachangia mifuko 15.
Assalamu Foundation mifuko 15. Mifuko 15. Sasa hivi nataka ahadi za matamko. As-Siddiq, As-Sadiq Al-Amin, Sheikh Said Chenga, As-Sadiq Al-Amin. Njoo kijana wangu bwana. Ehe. 100,000 cash. Give me now. Nyinyi kawaida mtu akijua lugha kushoto ndio mnamuona kenda shule. Haya, naomba bana. Pokee takbir. As-Sadiq Al-Amin visida Sheikh Abdi chukua hela. As-Sadiq Al-Amin 100,000. Naomba mikono jamani. Naomba mikono. Naomba mikono. Naomba mikono. Ehe. Hajat. Swaudat.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Natoa milioni 1 keshi.
Takbir. Yaani leo si hapa tumekuja wote tumekuwa maamumati au? Yaani sio hawa ndio maimamu. Wakfu wametoa, unatoa kesho. Da, takbir. Sheikh Bajara yuko wapi? Ukae mbele bana. Wewe ndio msaidizi wa CPA wa BAKWATA. Naomba usaidiane na vijana wako hapa. Ehe. Jamani, milioni 1 kesho imetoka kwa Hajat Swaumu Dachi. Haya, naomba mikono. Kofia itakuwa mwishoni. Naomba mikono, mtu aseme anaahidi anatoa. Naomba mikono. Naam. Haya. Mwenye mwali jamani anafanya jambo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi pamoja na jirani zangu kutoka Bunju, naomba wasimame waone tuna
Nani? Karanga ametoa mchango 300,000 kwa mituma binti.
tofali 1,000.
Naam.
Tofali 1,000.
Amina.
Alafu na ahadi kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego milioni 1.
Naam. Takbir.
Na pia kuna watu wengine, kuna mtoto wa kakaangu ameahidi 150,000 na kuna jirani yangu mwingine ameahidi 200,000. Nitaziwakilisha hapo utakapokuwa tayari.
Takbir. Jamani, Hajat Khadija Badawi. Hajat Khadija Badawi Ameahidi yeye mwenyewe tofali 1000, lakini milioni 1 kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Singida, 150,000 kutoka kwa mdau wake, 200,000 kutoka kwa mdau wake. Takbir! Haya jamani, mimi naona mwenye jambo anyoshe mkono, maiki mpelekee sogea. Mwenye jambo nyosha mkono, nyosha mkono, tamka ahidi. Jamani, hili ndio jambo nimesema jamani, saa 8 kamili namaliza jambo. Ehe, nani anaahidi kimya kimya? Eh? Mikono jamani, mnajua msione aibu kuahidi kile kidogo ulichokuwa nacho, msione aibu. Atamke sikio, tamka ndio. Kibaha Independent mifuko 10, Kibsio. Kibaha Independent mifuko 10 ya cement. Ehe, huko na nachukua scout. Ehe, kina mama. Nani mwingine?
Lakini tunaanza
Yasini Yusuf bin Saidi Mfinanga 200,000 kesh.
200,000 je?
Takbir! Pokea hiyo bwana. 200,000 kesh. Nisema hapa, yani muda mdogo tunafanya jambo kubwa. Ehe, mikono jamani, mikono, mikono.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almadrasatu Siddiqina Kibaha Matiasi tofali 30.
Hebu mnong'oneze mke wangu pale, mwambie ahidi 100,000 tutatoa. Siddiqina
Kwa Matiasi tofali 30.
tofali 30, Siddiqina kwa Matias tofali 30. Twende jamani. Ehe, twende mikono, mikono jamani, kina mama, kina mama mikono, kina baba tuliokuwa hapa. Wa alaikum salam. Familia ya Mtupa 100,000, familia ya Mtupa 100,000.
Assalamu alaikum.
Ngoja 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 bwana, ngoja nimalize kabisa hiyo tena, kwa vile Ikulu bwana, familia ya Mtupa 100,000 hii hapa. Allahu akbar. Haya jamani, ehe, wa alaikum salam.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hajati
Familia ya Msomali tunatoa 200,000 na tanguliza 100,000.
takbir. Huyo Hajati Amina Mtumaye, familia ya Mtumaye ametanguliza 100,000.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Familia ya marehemu Haruna 50,000.
Familia ya marehemu Haruna 50,000. Tuwatolee jamani, hao wenzetu wanataka pensheni hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hajati Maftari mifuko mitatu ya simenti.
Hajati Maftari mifuko mitatu ya simenti. Hajati Maftari mifuko mitatu ya simenti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyekiti wa sita wilaya mifuko mitatu.
Mwenyekiti wa kita wilaya mifuko mitatu ya simenti. Allahu akbar. Yetu ya michango NMB tawi la BAKWATA ile tawi la Kibaha NMB 21 21 00 46 88 2. Namba yetu ya michango NMB BAKWATA Collection namba 21 21 00 46 88 2. Takbir! Allahu akbar. Jamani, wale wenye ahadi, mwenye ahadi ya 100,000, ndio mwenye ahadi ya 100,000, mkono juu.
Mwenye ahadi Sheikh Amiri Lumumba, Amiri Lumumba, mwenye ahadi 100,000. Naanza jamani, mwenye ahadi 100,000 tayari, mwenye ahadi 50,000, 50,000 mikono na 100,000. Mwenyekiti Alhaji Matasa 100,000, 50,000 ya ahadi mikono naomba. Haya, ahadi 50,000, nenda kule, ahadi 50,000. Naam, ahadi 50,000 au kesho.
Anasema anatoa tofali 100.
Masjid Rahmani wewe unafungulia kesho kutwa?
Nafungulia kesho kutwa na kiongozi ndio kwa
Tofali 100 Masjid Rahman, huo msikiti tunakwenda kufungua kesho kutwa inshallah. 50,000 jamani, 50,000.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Pia ndoa hapa natoa 100,000 keshi.
Naam, takbir. Asante, asante Haja mtarajiwa. 100,000 keshi. Mzee Boimanda kiasi gani?
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Nachangia 50,000.
Haya, mnaandika ahadi mzee Boimanda, ahadi 50,000. Mzee Boimanda ahadi 50,000. Naam.
Nachangia 50,000 inshallah.
Nani?
Naitwa Asumani, nachangia 50,000.
Athmani nani?
Asante.
Athmani Hassan atachangia 50,000. Nyinyi mnaokwenda mtu mwingine mnaandika jina lake na namba yake mnaichukua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Naitwa Mwalimu Ahmad Ali, nachangia 50,000 inshallah.
Mwalimu Ahmed Ali 50,000. Takbir jamani, 50,000 hiyo. Mtolee mwanao mwenye matatizo, mtolee mzazi wako aliyekuwa kaburini, mtolee ngapi yako.
Shekhe mkuu msaidizi wa nyumba huyu.
Naam.
Huyu ndio mkuu msaidizi hapa Shimbo Sekondari.
Basi inshallah Mungu amjalie makubwa zaidi. 50,000 jamani.
Kaimu Sheikh wa kata ya Msangani naahidi shilingi 50,000.
Kaimu Sheikh wa kata ya Msangani anaahidi 50,000.
Shekhe Ahmadi anakamilisha ahadi yake kwenye mtandao hivi sasa, anasema
Namba
namba ile 21 21 00 46 82 88 2.
21 21 0 46 88 2. Yes.
Asante.
Ukikwama hapo na kama sio haiji jina la BAKWATA, ukituma tena kwa BAKWATA collection. Jamani, huu ni uwazi BAKWATA, kwani hatutaki mambo ya vificho. Tukifanya shughuli tunafanya kwenye mtandao, michango kwenye mitandao, habari ya kila kitu. Shekhe ndio mwenyekiti, shekhe wa mkoa katibu, shekhe mhasibu, shekhe ndio kamati, kwani hakuna habari hiyo. Tumswalie Mtume Muhammad. Haya, dada yangu, nenda kule tuokote, sikilizie ngapi?
Salamu alaikum. Je, salamu alaikum.
Wa
Mzee Chabai mifuko mitatu ya simenti.
Mzee Athmani Chabai mifuko mitatu ya simenti. Mzee Athmani Chabai mifuko mitatu ya simenti.
Tuchukue na namba za simu katibu.
Jamani, natoka kwenye 50,000, natoka kwenye 50,000, nakwenda kwenye 20,000. Jamani, 20,000, mikono ya 20,000, mikono ya 20,000, ahadi ya ongezi. Wenye madaftari, mikono ya 20,000 jamani. Nenda hapo kwa mzee wangu 20,000, mikono ya 20,000.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Mimi na familia yangu Bwana Rashidi Salum Ligile tunatoa shilingi 20,000.
Takbir.
Salum Ligile.
Masjidi Rahmani wanaongeza tofali 100, jumla zitakuwa ngapi? 200. 500 zipo, 1,000 anatoa hajati aliyotoa wakfu. BAKWATA tuna mifuko 50 na ngapi? 58, na tofali 200 zingine hizo hapo. Hapa maanake ni kuitwa mhandisi tu, kushirikiana idara zetu kwa ajili ya ujenzi kuanza. Takbir! Jamani, 20,000 kwa mara ya kwanza, 20,000 mikono juu, ahadi 20,000, waahidi Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar. 20,000.
Naam, 20,000 kwa mara ya pili.
Haya, mjumbe wangu wa halmashauri hapa, pokea 20,000 kwa Sheikh Sadiq Mlahagwa. Mungu akujalie ufike Maka. Amin. Wewe na nyumba zako zote.
Naam, kwa jina naitwa Ismail Hassan, BAKWATA wilaya Mkuranga, itatoa tofali 100 inshallah.
BAKWATA wilaya ya Mkuranga tofali 100. Mjumbe wangu baraza la Masheikh ya Umar Sheikh Abdallah,
Naahidi kutoa mifuko 5.
Mifuko mitano, mifuko mitano. Mbaruku Dachi, Mbaruku Dachi 100,000. Takbir.
Allahu akbar.
Mbaruku Dachi 100,000. Sheikh Nuhu Kera, mjumbe baraza la masheikh mkoa, unalipa kwenye simu. Haya, tetee mwanangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa niaba ya msikiti Masjid Taqwa na Jumuiya ya Waislamu tutatoa 200,000 inshallah.
200,000 Masjid Taqwa na jumuiya za Waislamu 200,000, 200,000.
Takbir.
Allahu akbar. 200,000. Mzee Shabai, hii sasa nalizungumza kwa ajili ya Masjid Quba. Ukinitoa mimi kuwa ni shekhe wa mkoa, lakini nina kijiwe changu ninachokilinda hicho kwa makombe yote ninayojua, na mama Mtumaye Hajati. Kwa hiyo na sisi kuna msikitini kwetu Masjid Quba tutatoa tofali 100. Takbir.
Allahu Akbar.
Masjid Quba Mzee Shabai hili na mahajati kule na huko mke wa shekhe izingatie na Ustadh Ahmad upo hapa, tofali 100 naahidi hapa kwa ajili ya msikiti. Haya, zile tofali 1,000 ambazo alisema Hajat yeye na marafiki zake, yeye na marafiki zake. Naam, tofali
Inshallah. Masjid Raudha Tanita rafiki tunaahidi tofali 100.
Masjid Raudha Tanita, msikiti wake shekhe, tofali 100, tofali 100. Takbir.
Allahu Akbar.
Alo, najua wanafunzi anaweza akasema mmoja wenu hata shilingi 1,000, alafu naitilia nia yule ambaye Kiingereza kinampiga chenga hesabu kila siku sifuri, natia nia humo humo. Naomba mkaribishe mzee wetu Alhaji Yusuf Mfinanga yule kule anakuja. Naomba mkaribishe mzee wetu Alhaji Yusuf Mfinanga, mkurugenzi wa makampuni ya Njueni Hoteli, lakini ndio mkurugenzi wa zile shule nilizozitaja za Kipsi, na kuna shule nyingine ya Kuchama Islamic kule, na ile shule nyingine inaitwaje Yasini? Mangio.
Naona kuna ahadi shekhe, kuna ahadi nyingine ya muumini pale shekhe wetu.
Naam, Wapi? Naam, mzee wangu.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa niaba ya msikiti Masjid Nuru Baruku Mbarali, wilaya Mbarali, mkoa wa Mbeya, tutatuma 100,000 inshallah.
Ndio. Takbir.
Allahu
Naomba chukueni na namba hiyo. Haya jamani, nani mwanafunzi anataka kutoa ahadi yake?
Yupo sheikh mkubwa.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu wawakilishi wa Music Club tunatoa 5,000 keshi.
Takbir.
Allahu akbar.
Pokea, safi kabisa, safi kabisa. Tieni nia zenu. Tieni nia zenu, nataka namna hiyo. Sasa jamani, tumeanzia milioni, tumekuja kwenye laki kadhaa, tumekuja kwenye 50,000, 20,000. Sasa nataka nijimalize kwenye Msimbazi, nataka nije kumalizia kwenye Msimbazi, lakini kwanza baada ya kumpokea Alhaji Yusuf Saidi Mfinanga, kamati zangu zile za mambo fulani fulani, naomba mjipange vizuri. Karibu sana Alhaji Yusuf bin Saidi wa Mfinanga.
Naomba apumzike kwanza hapo kidogo, alafu mwenyekiti utulie kidogo wanafunzi,
Naomba utulivu.
naomba utulivu. Anza kusema, sema sema kijana, sema.
4,000 form 1.
Form 1 4,000, takbir.
Wapo
Lete kwanza 4,000, lete hapa.
wafundishe na dua shekhe, aole physics na
Naam. Inshallah dua tutapata mwishoni wote.
inshallah.
Sasa kabla sijaingia kwenye hatua ya mwisho ile, naam. Haya, kuna wengine kule wapi?
Haya, haya, sogeni hapa.
Inshallah.
Hapo wahindi chochote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa niaba ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Secondary School tunatoa 3,000, 4,000, tunatoa 8,800.
Takbir. Tieni nia wanafunzi, vile mnavyotaka tieni nia. Jamani, hakuna ibada ambayo inatatua majambo kama sadaka.
Shekhe, mwenyekiti wa kamati ya dawa Kisiga anaahidi tofali, anaahidi tofali 10.
Sadaka. Naam. Mwenyekiti kamati ya dawa Kisiga anaahidi tofali 10.
Mwandishi kutoka kile huku huyu huku.
Sasa naomba kidogo tusikilizane.
Naam, naam. Tusikilizane wanafunzi, tusikilizane.
Sauti kama nimemaliza karatasi tuletee kwa mtu isome. Ni kwamba Alhaji Yusuf Mfilanga, nashukuru kwa kuweza kuja, nyinyi ndio wazee wetu tunawategemea katika miji hii. Shughuli yetu ilianza saa 4. Leo hapa tuna majambo matatu. La kwanza limepita la miraji, la pili la ufunguzi wa msikiti wetu huu wa BAKWATA wa Waislamu wote wa mkoa wa Pwani, msikiti ambao umetolewa wakfu na Hajat Khadija Madawili na unaendelea bado kufanyiwa finishing za mwishoni kabisa. Huo msikiti unajulikana Masjid BAKWATA Mbwate, pamoja na ile eneo lote unaliona huku ni eneo la msikiti. Hatua hii ya mwisho uliyoikuta ni hatua ya mwisho ni kwa ajili ya harambee ya kuanza msingi wa nyumba ya mwalimu, lakini baadaye michoro inatuonyesha tutakuwa na jengo la madrasa, lakini pia tutakuwa na vitega uchumi vya maduka hapa. Msingi tunahitaji kupata milioni 13, nyumba ina thamani ya milioni 80. Hapa tulianza na michango ya milioni milioni, tumeanza michango hiyo ya milioni, lakini pia tumekuja kwenye laki kadhaa kadhaa, tumekuja kwenye laki kadhaa kadhaa ambazo zimeahidiwa na watu mbalimbali. Tunashukuru hesabu ya kusoma hapo mambo kidogo yanaweza kapendeza pendeza. Basi na wewe nikuombe tukukaribishe pia katika ahadi kokote kwako, tuseme mzee mwisho kwa naam, mpe maiki Alhaji Yusuf Fulani. Haya, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo swali njiani. Halo, sawa sawa. Naomba samahani kwa kuchelewa kwa sababu ilikuwa tuwahi tumwone Jumaa hapa kama sema nilikuwa nakuambia, lakini kama tutakwamisha njiani itabidi tuwahi njiani ni wale ambao kupatia. Kwa hiyo tunaomba sana tusamehewe kwa kuchelewa. Tumesamehe na gaidi, naona sijui amepotelea wapi, yupo tu hapa hapa.
Naona kwa sababu shughuli hazijaendelea, lakini na mimi naendelea kutoa hapo kama nimesikia wenzangu wanatoa. Mimi nitamke kwamba natoa matofali 1000 ya mjukuu. Asanteni sana.
Takbir! Sufari 1000. Takbir! Sasa hivi kuja hapa bana. Ustadhi Saidi bin Yusuf Mfinanga, huyu pia mtoto wake wamaishaji aliyofama dhalamu, mtu anayefanana na baba yake hajadhulumu. Naam, ehe, peleka pale. Karibu bwana, umekuja kwenye tukio zuri. Tupo katika
Harambee ambayo inakwenda vizuri ya ujenzi wa nyumba ya mwalimu. Angalia maiki huko.
Imezima generator.
Jenereta imezima. Basi nawasikiliza hapa. Naam. Sema bwana, mimi nakupaishia. Sema bwana. Takbir.
Allahu.
Alhaji wangu mtarajiwa Saidi Yusuf Mfinanga atachangia mifuko 50 ya cement.
Mashaallah.
Takbir. Mifuko 50 ya cement. Sasa tunakwenda ile hatua ya mwisho. Hatua ya mwisho ni 10,000 10,000, 5,000. Jamani, ile mikono ya 10,000 10,000 na 5,000 naiomba tumalizie. Naam, msafi wangu wa msikiti. Jamani, 10,000 10,000, na naomba sasa nipitishe kofia. Naona huyu bwana mhudumu wa msikiti, Mungu amlipe kila la kheri. Jamani, 10,000 10,000. Jamani, 10,000 10,000. Tunakwenda jamani kwenye 10,000 10,000. Piteni kule. Nasikia Mr. Hassan. Jamani, 10,000 10,000. Tumalizie zoezi 10,000 10,000, 5,000. Pitisha kofia nani? Barabara. Jamani, 10,000 10,000 tunakwenda. Kina mama kina baba, 10,000 10,000. 10,000 5,000. 10,000 5,000. Kijana vua kofia ipitisha. 10,000 5,000 jamani. 10,000 5,000. Kofia mzee. Sungura vipi uko umeme umekatika? Mistake gani?
Wasichana, wanafunzi wasichana, pitisheni kofia huko.
Jamani, jenereta ndio kwa mafuta mwisho saa 8. Wachumi ya watu. Sasa jamani, tumepokea ahadi nyingi, naomba ahadi nyingine hizi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nisamee, nilitoa sauti.
Kama kuna watu ambao wamechangia benki watakuja kueleza hapa, kama kuna mtu wa benki. Sasa shughuli yetu imefikia mwishoni, tunaendelea kupokea michango kupitia kofia. Kilichobakia hivi sasa, kabla ya kufanza dua na kupata hesabu, sina hakika kama watakuwa tayari wameshaiweka hesabu, tupate ile hesabu japo ya jumla tulichokikusanya na ahadi. Unakamilisha mzee nani? Haya, wale wenye keshi na ahadi tupate hesabu.
Kwa niaba ya Baraza Kuu la Islam Tanzania BAKWATA tunatoa shukurani kwa nyote ambao mliohudhuria tokea asubuhi na kwa wale ambao wamechangia michango yao mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Tunasema Mwenyezi Mungu awazidishie pale mlipotoa. Lakini pia na sisi tuwe na utamaduni wa kutoa sehemu ya maeneo yetu kumpa Mwenyezi Mungu. Wewe unayetafuta ndo mwenye haki zaidi ya kumpa Mungu. Usisubiri mtoto wako ukifa akutolee. Wewe ukishakufa mtoto wako anarithi. Jukumu lake sio kutoa, ana uwezo wa kuuza akapata mzigo akasepa akaenda Marekani au akaenda Dubai. Sasa wewe unayetafuta hapa hapa kabla hujafa, mpe Mwenyezi Mungu, ikiwa robo 20 kwa 20. Jana mzee Mpendwa alikuwa ananihesabia hapa maeneo, kuna maeneo karibuni mawili yametolewa 20 kwa 20, 20 kwa 30, anataka atukabidhi. Tutoe kabla hatujafa. Kwa ilivyo, huu ndio ujumbe ambao nawahamasisha kina baba na kina mama, na mfano tumeupata kwa mwanamama mwenzetu ambaye amejitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili nawakumbusha tena, Ijumaa ijayo tunakwenda kufungua msikiti mwingine pale Masjidur Rahman jirani na Kipsi ya Msangani. Kwa hivyo tunakaribishwa tuswali pale Ijumaa, kisha tuufungue ule msikiti ambao nao unatakiwa kufunguliwa. Ilikuwa ufunguliwe leo, na kwa mgongano huu tumeweka tarehe 23 Ijumaa ijayo, tunaalikwa sote pale Ijumaa tukaufungue msikiti wa Masjidur Rahman. Baada ya kusema haya, some Alam Nashraha moja, wal asri, liilafi, kul a'udhu birabbil falaq, ili kila mwenye jambo lake, mwenye tatizo lake, wanafunzi ambao wameanza skuli, tunamuomba Mwenyezi Mungu awajalie wote wapate kuelewa masomo yao na wafaulu katika mitihani yao, ufaulu uliokuwa mkubwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Al-Fatiha.
صراط الذين أنعمت عليهم.